Na hivi ambavyo mashabiki wao wameonyesha leo, ndivyo hivyo hivyo wakija kufungwa na Simba ndivyo watakavyo react. Yeah.
Unazungumzia mechi ya ligi sasa.
Mechi ya ligi. Na naamini wachezaji wetu walikuwa wakiangalia hii mechi. Sisi tumekuja kwa dhumuni la kuonyesha kwamba Yanga inawezekana kufungika. Kwa nini watufunge sisi mara sita mfululizo? Yeah.
Kwenye hiyo pointi yako Kai, swali langu ni kwamba Yanga amefanikiwa kushinda mara sita mfululizo kwenye dabi, lakini kwenye dabi ya mashabiki leo mnapata ushindi. Kwa eneo hali ya kawaida kama nje ya mashabiki ambavyo wanachukulia, hii ni kama ina maana gani kwa msimu?
Kwanza hii ni sehemu ya furaha. Kwa sababu hili jambo tumeorganize sisi kama mashabiki. Sio viongozi wa Simba wala sio viongozi wa Yanga. Hii tumeorganize sisi, tuna grupu letu la mashabiki, tukasema jamani, kwa sababu nchi imepoa, sisi tuiamshe kama mashabiki. Na kwa sababu sisi tuna nguvu, na ndio maana umeona mashabiki kipindi cha kwanza wamecheza wote mashabiki ambao wanafahamika. Umenielewa? Mashabiki wa Simba ni wengi, huwezi kumjua huyu ni shabiki wa Simba, huyu shabiki wa Yanga. Lakini kipindi cha kwanza tumeonyesha kwamba hawa ndio mashabiki nembo ya kila timu. Umeona kina Sekeli, umeona kina Mwalimu, umeona kina Dr. Mo, umeona kina Mzalamu, umenielewa? Na benchi la ufundi lilitapakaa mashabiki wote wa Simba. Kwa hiyo hii tumeonyesha kwa namna gani ambavyo sisi kama mashabiki ukitoa nje ya uwanja sisi ni ndugu na ni familia. Umenielewa vizuri? Lakini kwa kuelekea kwenye msimu sisi tunataka hichi tulichokifanya kwa mashabiki zao ndio kigeuke kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Yeah.
Dabi ya Simba na Yanga.
Dabi ya Simba na Yanga, na wachezaji wetu wachukue hili kama somo. Yeah.
Kwa shabiki ambaye hakuwepo hapa uwanjani leo.
Haja enjoy. Haja enjoy. Tumeenjoy leo. Kuna mtu alikuwa anajua Mzalamu anajua kucheza mpira. Mimi nilikuwa sijui hata kama mwalimu Yanga anaweza kucheza. Lakini leo nimemuona anaweza kucheza mpira vizuri. Hiyo ni faraja kwetu. Kwa hiyo jambo kama hili limetukutanisha mashabiki tunaojuana na tusiojuana. Hii yote ni kwa ajili ya kudhihirisha ile nadharia kwamba mpira ni sehemu ya furaha na umoja.
Lakini nimeona mashabiki wengi wa Yanga hasa ambao walikuwepo uwanjani ni kama hawana furaha, na hata ukiangalia namna ambavyo wanazungumza.
Sisi tumewafunga. Wote kwa kufungwa kunakuwa na raha. Tumewafunga. Na umeona wamepanic, wamesusa, wanarusha mechi na nini. Lakini sisi tunashukuru Mungu tumeshinda, tunarudi nyumbani na furaha.
Sasa mi nataka ujibu swali labda la mtu ambaye atajiuliza ambaye hakuwepo hapa. Kwa nini Yanga wewe umefahamu kwamba kwa nini Yanga wamegoma mechi isiendelee?
Wanasema eti refa anatupendelea. Yule mchezaji wao mwembamba kama mstimu kakutana na bonge la baba kapoa kidali kaenda pembeni, mashabiki wao wameingia uwanjani wanataka kupigana. Yeah. Na ndivyo alivyo, ni fujo tu.
Yanga.
Na ndio maana wale wakimpania mtu wao wanamuamba makofi, wakiona kiongozi anazingua wanamuamba makofi wanamtoa. Mimi ndio ninachowapendea tu hapo. Yeah.
Tuzungumzie yale magoli. Nimeona goli la Dr. Mohamed Hamisi.
Yes, ni goli ambalo Mo alipress. Kipa alirudishiwa mpira akashindwa kucontrol, Mo akawa anaenda akafuata goli.
Dokta anasema kwamba kuna baadhi ya timu zipo masteka wao wajifunze goli lake namna ambavyo
Anacheza hata pale nyuma mwiko huyo. Anacheza vizuri tu. Sasa Mo na Dube nani mkali? Si Dr. Mo? One chance one goal. One chance one goal. Dube chance 10 anapata goli moja.
Bwana, kabla hatujaondoka mimi nisiache kukuuliza swali. Ujio wa kocha Steve Barker ndani ya kikosi cha
Kocha mpya kwani?
Steve Barker ndani ya Msimbazi.
Ah, we,
Msauza.
Sisi tumeleta kocha mpya. Sijui. Haki ya Mungu sijui. Mamangu unaweza kuona anafanya joking, sijui. Yaani sijui. Kocha huyo kocha anatokea wapi kwanza?
Kai bwana, watu wanakuangalia.
Wallahi wa billahi thumma taala sijui. Yaani sijui. Ukitaka kujua mimi sijui vitu vingi muulize mzee wa Saluti atakwambia.
Yaani kwamba labda umeachana masuala ya mpira sasa hivi.
No, nimekuwa busy tu na biashara zangu ya. Siwezi mimi, mpira ni maisha. Sijui, nitafuatilia. Nitafuatilia.
Vipi za kesho Albadiri ipo? Kesho Albadiri inasoma.
Ipo. Albadiri angamia, lazima niwepo, kwani siwepo? Tunatia mnuizo pale. Hao wanamuita sijui jasusi, sijui jasusa, ndo tunamtaka huyo. Yeah.
Kwa lazima apatikane.
Kabisa.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, amebebwa na mashabiki wa klabu ya Simba baada tu ya kuondoka na ushindi wa mabao mawili kilichopelekea wao kutoa ubingwa huo. Kama ambavyo unaona hapo, furaha imekuwa kubwa kweli kweli kwa upande wa klabu ya Simba.
Na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Mambo yamekuwa mambo kweli kweli. Hao ni wana Simba wakiwa na furaha mpwite mpwite. Nikwambie tu kwamba mwanzo walikuwa wanatambiana, wana Simba walikuwa wanatambiana kwamba mara hivi mara vile, lakini isipokuwa bahati mambo yamekuwa sio mambo. Anko, unaona hapo bado furaha zinaendelea, bado furaha inaendelea. Simba hawana jambo dogo na wamepania kweli kweli, na hivi ndivyo ambavyo unawaona ama wanavyoonekana kwa hivi sasa. Ehe. Fulani kubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba wanafurahia kombe hili. Ngoja tuone furaha mpwite mpwite, meneja habari na mawasiliano, wana Simba wote. Hii inaweza kufuta kidogo machozi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ehe. Furaha mpwite mpwite, hao ndio wana Simba bwana, wana Simba. E bwana, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, amebebwa na mashabiki wa klabu ya Simba baada tu ya kuondoka na ushindi wa mabao mawili kilichopelekea wao kutoa ubingwa huo. Kama ambavyo unaona hapo, furaha imekuwa kubwa kweli kweli kwa upande wa klabu ya Simba, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Mambo yamekuwa mambo kweli kweli. Hao ni wana Simba wakiwa na furaha mpwite mpwite. Nikwambie tu kwamba mwanzo walikuwa wanatambiana, wana Simba walikuwa wanatambiana kwamba mara hivi mara vile, lakini isipokuwa bahati mambo yamekuwa sio mambo. Anko, unaona hapo bado furaha zinaendelea, bado furaha inaendelea. Simba hawana jambo dogo na wamepania kweli kweli, na hivi ndivyo ambavyo unawaona ama wanavyoonekana kwa hivi sasa. Ehe. Fulani kubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba wanafurahia kombe hili. Ngoja tuone furaha mpwite mpwite, meneja habari na mawasiliano, wana Simba wote. Hii inaweza kufuta kidogo machozi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ehe. Furaha mpwite mpwite, hao ndio wana Simba bwana, wana Simba. E bwana, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, amebebwa na mashabiki wa klabu ya Simba baada tu ya kuondoka na ushindi.